Aaliyah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo namuona, mwonekano fulani safi wa kujistiri safi, au sio? Sasa maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa, na wengi wakimgusia Aaliyah kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, lakini pia bila kumsahau Zuchu, yeye na Diamond Platnumz bila kumsahau Zuchu. Tunafahamu watu wengi ambavyo wanaamini na kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba Aaliyah bwana yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na hawana mpango wa kuachana leo wala kesho. Yuko pale Aaliyah na Zuchu pia na yeye yuko pale vile vile. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema kuwa Aaliyah anapendwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Zuchu yeye anapendwa sana na Diamond Platnumz kutokana na Zuchu ni mpambanaji, lakini pia anaingizia record label kipato cha kutosha. Kwa hivyo Diamond Platnumz akaona hawezi kupoteza tunu kama hiyo, bora aioe. Kwa hivyo Zuchu yeye anapendwa na Diamond binafsi, lakini Aaliyah yeye anapendwa na familia. Na Diamond Platnumz akasema kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba hawezi kuoa mmojawapo, kama ni kuoa anaoa wote. Anasema hawezi kuacha mmojawapo, kama ni kuoa anaoa wote. Ambako sasa hivi tunafahamu amemuoa Zuchu, lakini Aaliyah yuko pale na unaambiwa siku yoyote muda wowote na yeye pia ataolewa, kwa sababu familia inamtaka Aaliyah, Diamond anamtaka Zuchu. Sasa kuliko kupoteza mmojawapo, basi Diamond Platnumz akasema ataoa wote. Ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, au sio? Kwa hivyo maoni ya watu ni mengi kwenye kila posti ambayo Aaliyah anakuwa na posti. Kama huyu hapa anasema mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, ila Simba la Masimba Dangote anatoka na mwanamke mzuri sana ise. Huyu anasema we koma. Huyu anasema kwani kuna shida jamani kumsifia mtu? Huyu akaja akasema hajamuoa, acha uchawa. Huyu anasema kwamba hata huyo mwingine Zuchu picha zilivuja baada ya miezi 4. Huyu akaja akasema kwamba mke wa halali humjui au unatafuta tu umbea. Huyu akaja akasema kwamba picha za Zuchu zilivuja baada ya miezi 4 ya ndoa yao. Kwa hivyo ipo siku pia picha za Aaliyah zitapostiwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema blood. Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwambia damu yangu mimi. Huyu akaja akasema mdogo wangu mshononho kweli kweli. Aaliyah akamwambia kwamba dada yangu mimi. Huyu akaja akasema my love, Toto Aaliyah, Mungu akujalie umri mrefu na afya, akuepushe na kila balaa, maradhi na akujalie kila hitaji la moyo wako inshallah. Aaliyah akamjibu kwa kumwambia Allahumma amin mama. Pia anasema mwanamke mzuri sana wewe, huna hata makelele kama yule mwingine. So anamwambia Aaliyah kwamba ni mwanamke fulani hivi amepoa sana, maji ya kwanza kabisa, hana makelele kama Zuchu. The most gorgeous woman on earth. Mashallah, mashallah, mshonono. Mashallah, anasema cha upole, mashallah, mashallah, Stara is beautiful. Huyu Simba la Masimba atawamaliza hawa wadada wa Bongo. Anasema mashallah, mrembo bi mzuri kweli kweli madam. Mwenyezi Mungu akujalie. Huyu anasema kwamba Aaliyah Mnyamwezi sana, OG kabisa. Anasema mashallah, so beautiful mashallah. Huyu anasema kwamba kazuri kenyewe mpaka raha jamani, kazuri kenyewe mpaka raha jamani. Huyu anasema kwa nini hutakagi kuonekana na Diamond Platnumz wakati ni mume wako wa halali kabisa? Huyu anasema una tatizo kwamba unaona tatizo la uongo. Anasema na kuandika uongo. Huyu akaja akasema kwamba she is waiting Diamond mwenyewe amtambulishe, which is a good thing. So huyu hapa anasema Aaliyah bwana hataki kuonekana na Diamond Platnumz because anasubiria Diamond mwenyewe aje amtambulishe. Huyu anasema taratibu jamani. Huyu anasema una uhakika na unaoyaongea au umefuata mambo ya Mange Kimambi na Maimartha. Anasema yeye akaja akasema kwamba mashallah mashallah, mke OG wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema wewe ndo ulikuwa shohe uliowaozesha. Anasema wanaume sio wambea, hawafuatilii ndoa ya wanaume wenzao ambaye hajasema ana ndoa naye. Anasema Kwamba anasema wewe ndo ulikuwa shaha uliowaozesha. Wanaume sio wambea, hawafuatilii ndoa za wanaume wenzao. Ambaye hajasema ana ndoa naye ni Aaliyah, ni tabia za kike. Zuchu ndo mke, upende usipende. Anasema subirini bonge la harusi la kufunga midomo yenu. Yeye akaja akasema mbona makasiriko kama umeibiwa bwana. Huyu akaja akasema kichwa chako hakiko sawa wewe. Anasema mawazo na maswali ya kijingajinga, pia fanya kazi. Mwanaume ondoka kwenye comment online, sio kazi. Au nikulete Marekani huku uone real men wanavyofanya kazi. Pole. Hapo wameanza kuchambana. Yeye akasema kwamba hivi wewe mwanamke huna mume. Anasema hivi wewe mwanamke huna mume wapata dhambi sana. Huyu akaja akasema kwamba kutokuwa na mume jamani, mtu unapata dhambi. Huyu anasema kwamba niozeshe huyo, nalipa mahali 200,000, 200,000. Huyu akaja akasema kwamba nachoka mimi, mke wa Clemence Mwandambo. Huyu anasema shemeji yetu kwa Simba, so cute Mrs. Nasibu. Nampenda sana huyu binti. Anasema pindi ukiwa katika vazi la stara, Aaliyah umependeza sana mashallah. Kuweka emoji za love. Anasema mdada mzuri kweli kweli. Anasema nasemaje huyu Aaliyah ni mzuri sana mashallah, mashallah bi mzuri. Mashallah, mashallah Mrs Platnumz. Haya haya, njooni kwenye page yangu mnunue ubuyu, okay. Huyu anasema kwamba mahari kiasi gani dada nijitose kuania jimbo. Huyu anasema hebu mwacheni huyu jamani. Mnamkosesha riziki zake. Diamond, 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 wakati hata labda hawako kwenye mahusiano naye. Huyu anasema Dangote, we ni Muislamu bwana, oa na huyu mzee baba. Nampenda sana huyu binti kozi hana makelele mengi.